Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mungu ambaye siku ya leo tumeiona na ipo mwishoni mwishoni na tuna imani itapita salama. Lakini pia nanyi ni kushukuruni kwa siku ya leo mlivyoiendesha. Lakini nitazungumza machache kwa uzuri tu, kwa uzuri tu. So talanta yangu mimi ni mwalimu. Nitazungumza machache, nitajifunza kwayo, alafu nitazima kamera, nitamalizia ya mwisho mwisho. Lakini leo tunasema good job. Cha kwanza kabisa, upendo, mahusiano, mapenzi. Upendo una nguvu, upendo una power sana. Na ukisikia mapenzi yana makundi makuu manne. Mapenzi yana makundi makuu manne. Kundi la kwanza kabisa la upendo, kundi la kwanza la upendo ni upendo wa mahusiano kati ya baba na mama. Yaani katika neema nyingi binadamu alizoanza kupewa na Mungu, alioteshewa upendo. Alioteshewa upendo. Kwa sababu upendo ulianza mbinguni kati ya Adam na Hawa. Na upendo ni kitu ambacho Mungu anakiotesha tu kati ya nafsi ya huyu na huyu. Upendo una maajabu. Unaweza ukawa nafsi ambayo sio sawa na nafsi nyingine. Mtu anaweza akawa automatically akawa na upendo, anampenda mbwa kuliko mume, kuliko mke, na akifa mbwa wake akalia akafanya na sherehe, kama msanii Wema Sepetu. Unaweza ukaona pengine ni trending, ni kiki, lakini unaweza ukakuta ni asilia. Binadamu ana tabia ya kupenda, hata awe kikongwe, hata awe mzee, ana historia. Ni kutengeneza mfereji tu wa kupenda, Kwa sababu mapenzi hayana kificho, hayana kificho. Na pale unapopenda usijiminyie minyie, utakufa. Kwa sababu upendo pia ni afya na ni maumbile. Hatuna ruhusa ya kukosoa imani za wengine, lakini wale ambao imani zao haziruhusu kuoa wala kuolewa, hiyo sehemu itizamwe vizuri, kwa sababu maisha hayo hayapo. Kwa hiyo mwanamke hata ajione ni mzuri sana, ule uzuri wake hauwezi kuonekana una maana, sharti ampate mwanaume. Na mwanaume naye ataonekana na pesa zake, ana cheo chake, ana urahisi wake, lazima apatikane mwanamke, japo atamuendesha, lakini hawezi kumkataa. Ndio yale maneno ya Kiswahili, simba mkali, lakini pamoja na ukali wote kaingia leba kazaa. Ingekuwa kwa ule ukali wake sizai sasa, lakini kazaa. Kwa hiyo upendo wa kwanza ni upendo wa kimahusiano. Ni sheria inaruhusu kumbusu mama yako paji lake la uso, kichwani, mkono, kuwabusu walimu, mashehe, Kumbusu baba, kumbusu mama. Hii yote ni aina ya upendo. Lakini kuna kumbusu mke mume au mume kumbusu mke, namna wanavyobusiana, lile busu ni busu spesheli. Ndio maana kuna kitu kinaitwa mahaba na kuna kitu kinaitwa mawadda. Tumeelewana? Nisikae sana kwa sababu nina ujumbe muhimu. Upendo wa pili ni upendo wa watoto. Upendo wa pili ni upendo wa watoto. Mtu anaweza akatahiniwa na mapenzi ya mtoto, yale nayo ni riziki. Unaweza ukawa na mke usipewe upendo wa kutosha naye. Unaweza ukawa na mtoto usimpende, lakini unaweza ukajaribiwa, una mke ukampenda kufa, una mume ukampenda kufa, una mtoto ukampenda mpaka sasa yeye ndo unamfanya mzazi wako, na sababu haipo. Na watoto wako, lakini mmoja unaweza ukampenda zaidi. Hata nyie kwenu fikiria, kipenzi cha baba yako nani, kipenzi cha mama yako nani? Na kuna mtu anajua kabisa da, yani mimi na mzee azihivi hata kwa dawa. Na mtu akisema tu, japo asiwaambie wale watoto, lakini bwana huyu mtoto kanikaa sana rohoni bwana. Lakini unamkuta mama kabisa sasa, yani mimi na huyu binti hatuivi kabisa. Ndio mtu pale anaanza kusema wakina mama wanapenda watoto wa kiume, wakina baba anapenda watoto wa kike. Upendo ni riziki. Mungu akiiotesha unakuta una mtoto wako hutaki kusikia nini, na unaweza ukagombana na mtu shauri ya mtoto. Na dalili ya hiyo utakuta profaili yake kwenye simu umemweka yeye, picha zako ndani mtoto wako, kila saa wa kupiga naye. Hata we mwenyewe ung'ari uvai, unamtaka mtoto tu, mtoto wangu hajaenda shule, mtoto wangu ana homa. Yaani akiwa na homa nyumba nzima hatuna amani, mtoto huyu, mtoto huyu, mtoto huyu. Ni kweli kina mama wengi wana mapenzi na watoto, lakini wengine imezidi zaidi. Unamkuta mtoto yule haruhusiwi kucheza na mwingine, haruhusiwi kwenda mbali, wewe uko wapi? Ndo Nabii Yusufu alipendwa sana na babake, miaka 12 hajai kumwachia hata aende uani peke yake. Wewe uko wapi? Njoo bwana, njoo, njoo, njoo. Naenda kucheza, twende nikakae pale nikuangalie. Ndio siku hiyo alipokuja kuchukuliwa kuombewa ruhusa na kaka zake watoke naye, tunaomba twende naye, arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Tupe mtoto ataenda kucheza. Wanasema hajajibu, alitembea kwanza hatua 40. Kwa sababu waliambia la taamanna ala Yusuf, utuamini juu ya Yusuf, huna imani na sisi unamshika peke yake, sote sisi wewe si baba yetu, tuachie. Alienda hatua 40 akasema la yahzununi antadhhabu bihi wa yakalahu adhibe, mimi bwana naogopa mtaweza mkaenda naye mtoto akaliwa na mbwa mwitu huko. Hasa mzee aliwe, sisi tuko wapi bwana? Ule upendo anafikiria fikiria tu, na alivyoondoka alikuwa kama mgonjwa. Kwa hiyo mapenzi ya pili ni ya upendo. Mapenzi ya tatu ambayo hatuwezi kuyaacha ni ya jamaa au vitu. Unajua mapenzi, unaweza ukaipenda mechi, unatoka Mbeya huko unakuja Dar es Salaam ukaingie Taifa uangalie mpira mpaka asubuhi, upo tayari, umeacha kazi zako, umeacha ajira yako, upenzi. Kaja msanii kutoka Singida huko, mwimba taarabu, kiguu na njia mwanamke, umepata 5,000 yako kwa Sheikh Othman Michael, utaichanga hata 50 nitaingia kwenye huo ukumbi, kacha kacha kacha, ukamuone. Upenzi hii huwezi zuia. Upendo una nguvu. Upendo Unaweza ukampenda mwanamke Sheikh Hussein, ukajikuta vilemba vyote unavyovivaa aone, leo nimpigie kipi? La, leo kile kikoti. Unauliza Kaja kazini leo fulani? Yupo. Kafika? Unauliza mama hili yupo kazini? Yupo. Peneli yupo kazini? Yupo. Lakini utakwambia watu wametokea, lakini kuna mmoja unampoiti. Yupo. Hii koti mpya hii lazima niivae. Ukija unaanzia mbali, salamu alaikum. Upendo. Upendo. Upendo sehemu ya tatu una nguvu sana. Unaweza ukapenda hata simu tu, basi ukaikuta umeiweka machata I love you nini nini, basi ni upendo. Unaweza ukaipenda gari, basi hiyo gari kama ya mganga, kila kitu imelembwa hivi, imefanywa. Unaweza ukakipenda chumba chako hatari, nyumba yenyewe umekodi, unatia gharama zote hatari, bomoa ukuta paka hii rangi, basi upendo tu. Upendo una nguvu. Kupenda ni upofu. Wanasemaga kipenda choroho hula nyamba mbichi. Yaani Mwenyezi Mungu akikumulikia tu ukapenda hichi. Wenzio wanasema huyu mvimba macho wa nini? Wewe unasema hii roho yangu ndio imefika. Na kila mtu ana macho yake. Kwa hiyo heshimu upendo. Heshimu upendo. Ndio utamkuta mwingine mpaka anaomba Mungu anipende basi kama ninavyompenda. Kwa hiyo upendo inakuwa hivi. Sisi wahadhiri tunapata tabu sana. Hasa kama mie. Huwa napenda kutoa masomo. Naweza nikatoa somo tu hivi, lakini likawaliza wengine. Nashukuru shekhe na saa yako umenisema ipasavyo. Mimi sisemi mtu, na madini tu kichwani nayatoa. Nayatoa. Na ili nikuseme sio lazima nikuseme hapa. Sawa eh? Kuna sehemu niliposa. Sina hili wala lile. Nimeenda kutoa zangu khutba ya mahusiano. Nikapigiwa simu na yule binti, kuanzia leo niache, niache. He, kulikoni? Si umeenda kunisema mimi? Kilichobakia unitaje na jina tu. Bwana eh. Nikasema na mimi kisichokuwa riziki hakiliki. Umeona eh? Upendo. Kwa hiyo maneno yetu yanakuwa kama wembe. Sehemu ya mwisho nilokuwa nakuja ya upendo, ambao upendo huu ndo wenye nguvu na mkubwa na ni wa pekee, ni upendo wa Mungu. Ni upendo wa Mwenyezi Mungu. Upendo wa Mwenyezi Mungu ni upendo mkubwa kuliko upendo wa aina yote duniani. Hapa ndo nilipokuwa nakuja na kufungulia mafaili kidogo, nisikilize na uzingatie. Mungu ana upendo mkubwa, na upendo wa Mungu wallahi wa ajabu. Mungu alianza kukupenda tokea ulipokuwa kwenye dimbwi la maasi. Mlevi mbwa we, unalala baa kweli kweli, mwanga, mwasherati, lakini bado Mungu yuwakupenda. Mpaka leo umetubia, umeacha mziki na mabaya yote uliokuwa ukiyafanya, bado ameendelea kukupenda. Umeua watu, ulikuwa jambazi, hujaua mtu mmoja wala wawili, Mungu alikupenda. Na mpaka leo umeacha, unajiona mtu wa peponi, bado Mungu aliendelea kukupenda. Umetoa mimba nyingi sana sana tu, umevunja ndoa nyingi sana sana tu, umeiba vya watu vingi sana sana tu. Katika hali hiyo Mungu aliendelea kukupenda na mpaka sasa anaendelea kukupenda. Ndio maana mtu akikamatwa kwa majanga aliyoyafanya, watu wakitaka kumhukumu, kumchoma moto, watu wanasema msimhukumu, atahukumiwa na Mungu mwenyewe. Nabii Musa alayhi salam, katika habari za Israiliyati, kama zina mafundisho tunaweza tukasema kama ni za kweli au si za kweli. Anasema aliomba funguo za kuwapa watu riziki. Mifano tu hiyo ya visa, sawa eh? Ili mpate kuelewa. Basi Mungu akamwambia sawa, kakae sehemu kwa njia panda, Kuna watu watakuletea hizo funguo. Akiwa amekaa pale tahamaka, akamuona baba wa miraba minne kasimama kama mtu wa matukio matukio. Kaja maiti kazikwa, angalia watu hao, akaenda kuifukua ile maiti ya kike, kumbe ni mwanamke alimfuatilia akiwa hai, kamkosa mpaka kafa. Akaambia hata umekufa sikuachi. Roho hiyo ilokuwa chafu, kaenda akamchimbua yule bibie, akafanya ya kuyafanya, yani aogopi hata maiti. Nabii Musa asema, aise, huyu kamshinda hata ibilisi. Unapata raha gani kwa maiti wewe? Aise. Wakaja watu wawili wakamkuta Nabii Musa yakadu yatamayazu min alghaith, anakaribia kupasuka kwa hasira, akakunja ngumi. Wakamwambia, mbona umesweti mzee, vipi? Akaambia, nasubiri funguo za riziki kutoka kwa Allah. Akinipa leo, unaona ile njemba ile kazini, maiti yali namuua na njaa, namuua na njaa. Wale watu wakamwambia, nahnu minal malaika, sisi sio watu wa kawaida, sisi ni malaika, na hizo funguo tumezileta sisi tukupe. Ikiwa kuna watu wengine watakufa kwa njaa, hatukupi. Hii kazi ya Mungu, wewe huwezi. Sijui mshanielewa. Kuna bwana mmoja anaitwa Lihiyatu el-Kalbia. Lihiyatu el-Kalbia. Huyu bwana huyu ni kijana wa Kiarabu, yuko nchi ya Saudi Arabia, mzuri, yani mzuri. Kuna watu wazuri bwana, yani mzuri, na ule uzuri wake hakuna mwanamke mbele lazima anase kwake na hawaachi. Yani mwanamke anamsumbua mumewe, lazima yule bwana nkadeti naye. Na alikuwa akisema hao wanawake mimi ndio kiboko yao. Mzuri, alafu sio mzuri hivi kapuku, ana mzigo. Sio mzigo tu, mfalme wa nchi, president. Kijana mzuri huyo. Sasa wanawake wote wanaona status kutembea naye. Sasa ule uzuri aliokuwa nao, akawa wanawake wazuri hatari. Akawa wanawake wazuri, yeye mwenyewe mzuri. Atakayezaliwa, wakazaliwa watoto wazuri kuliko wazazi. Afu watoto wenyewe wa kike hatari. Umeona eh? Hatari. Lakini anayekula vya wenzie vyake hataki viliwe. Basi wale mabinti zake wakawa watu wazima, watu wakaja kuposa, kila mmoja kama huyu namtaka, nataka. Walivyokuja kuposwa tu mabinti zake 70 wote kawatoa nje, kawachinja wote, kawachinja. Kachinja mabinti zake wote wote, kawachinja mabinti 70 wote kawachinja. Kisa wivu. Utakuwaje mtu amtake binti yangu bure bure hapa? Unaona mchezo, akamfanye nini? Kachinja. Wake zake wakalia kweli kweli. Sasa itakuwaje? Watoto wetu simanzi, cha kumfanya hamna, utamshtaki wapi? Yeye ndio rais wa nchi. Sasa ikawa kila mkewe kanuna, simanzi la familia, umeniulia binti yangu, na mtu ana mapenzi na watoto. Mtihani mkubwa. Sasa alivyoona jamii imemtenga, ndo akafikiria, sasa hapa niende wapi? Ngoja niende kwa yule mtume wa Waislamu, Mtume Muhammad. Kaenda pale, ya Rasulullah sallallahu alaihi. Akampa kile kisa, ambia bwana, mimi nimetengwa na watu, hata tanakartu liya al-ardha bima rahubat, mpaka hii ardhi naiona ngumu, sio ile nchi niliyoizoea. Wake zangu wote wanalia, wakwe zangu, wajomba. Sasa sina rafiki, nimetengwa na mali zangu, sina raha. Na kuuliza, mkiuanzisha urafiki na Allah, nikitubu nikirudi kwake atanipenda? Tumeelewana vizuri? Hey, atanichukua hapo hapo. Jibril akaja na aya, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim La taqnatu min rahmatillah, waambie wale waja walofanya madhambi wakayafanya ya kuyafanya, wasi give up, don't give up, wasikate tamaa na rehema za Mungu. Tayari Mungu anampenda. Akaja Jibril anaongea na Mtume, yule kijana akapita pembeni. Jibril akamwambia, umemwona yule? Tena Jibril alikuwa anakuja na sura, anavaa sura ya yule jamaa, make mzuri kweli kweli. Mtume sema, mimi nikajua ni lihiyatul qalbi, ambia amna, nimevaa tu kivuli chake mwenyewe yule. Nampenda sana yule kijana. Unampenda? Ndio. Na Mungu anampenda. Na angekuja hapa kutusalimia na mimi ningempa mkono. Kisha akasema yule amechaguliwa, atakuwa minaswabirina, atakuja silimu yule. Minaswabirina ni katika wale masahaba ambao katika vita vya Hunaini watu walikimbia. Walipoambiwa mtume kafa sijui nini, lakini huyu wakawa masahaba wachache wakafanya subira, hawajakimbia. Wale wanafadhila kuliko wengine, walisema kama mtume kauawa, wacha na sisi tufe hapa hapa. Miongoni mwa watu wale ni huyu kijana alikuja kusilimu akawa katika masahaba wakubwa kabisa. Sasa huyu Mungu alimpenda kabla hajaacha hayo maasi. Ndiyo maana Qur'ani inasema, maneno ya Allah inasema, ikiwa watu mtaacha dini hii ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu fasayati llahu biqaumin, atakuja kuleta sampuli ya watu wengine, sio kuja kuswali wala kufunga, kuja kumpenda Allah na Allah naye awapende. Yani mapenzi yamethaminiwa. Ikiwa mtaacha dini, Mungu ataleta watu wengine, sio kuswali na misijida kama chapati, sio mawaidha mengi, ishu yao moja tu, wampende Allah na Allah awapende. Kwa hiyo upendo wenye nguvu, upendo wa kujitolea ni upendo wa Mungu. Mungu ashindwi viumbe wake. Kwa hiyo mjue kila mmoja Mungu ananipenda sana. Angalia afya uliokuwa nayo, hewa unaoivuta. Sasa na wewe unafanyaje kumuonesha Allah unampenda? Mimi nikijitizama nafurahia mengi, nafurahia kabla sijawa hivi. Ile kuwepo tu, na ukijua napenda uwepo wa Allah, hivi nilivyo sitamani kuwa kama fulani. Hata wewe, hata jina lako utamani kuwa kama na jina la fulani. Hata sura yako utamani kuwa na sura ya fulani. Huwezi ukasema Subira anaiwish sura ya Penieli na vile inavyovaa miwani, Allah. Na Peni anatamani sura ya Zainab iwe yake. Hapana. Na hata sasa hivi zikiwekwa hapa sura, tukupe sura ya Mama Idi yaka, kila mtu na sura yake. Sitaki kila mtu na kila mmoja ana ya kwake safi, hata kama mvimba macho, hii ndio yenyewe konki. Au mnasemaje? Mnazipenda sura zenu, ndio maana ukiingia pale kwenye kioo unajianza kuji Snapchat, unasumbua watu, nipige picha, ukiniona siko makini nayo ndo unanipiga. Piga. Umenitoa vibaya, macho kama ya Mchina. Alokuambia macho ya Mchina mabaya nani? Umeelewa vizuri eh? Sasa Mungu anatupenda, na kwa sababu ya hayo upendo wale watu wa Mungu wawe na tabia ya kupendana. Namalizia kipengele, watu wanaoishi kimungu basi wajue kauli mbiu ya Mungu ni watu kupendana. Leo utashangaa nyumba za ibada hawapendani, zimejaa chuki, si kwa Waislamu, si kwa Wakristo, chuki zimejaa. Watu wanaodai kumfuata Mungu wanapokaa pamejaa magomvi na chuki, hawapendani, hawapendani. Isipokuwa ilitakiwa watu wa Mungu wao ndo wawe wanapendana na waoneshe watu wote duniani mapenzi ya hali ya juu, lakini watu wa Mungu hawapendani.
Mtu anaweza kushirikiana na mtu wa shetani kumwathiri mtu wa Mungu. Ule upenzi na ule undugu haupo kabisa, watu hawapendani. Kwa hiyo mambo hayaendi hivyo. Waliopita kabla yetu sisi walisifiwa. Allah anasema katika Sura Fathi, Muhammadur Rasulullahi, mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammadi wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale aliokuwa pamoja nao wafuasi wake, ashiddau alal kufari, walikuwa wana ukali kwa watu wanaomshirikisha Mungu, ruhamau bainahum, sawa eh? Wanahurumiana wao kwa wao. Mapenzi ni vitu viwili, huruma na mapenzi. Leo watu wa Mungu hawahurumiani. Msikitini mwenye nacho amjui asiokuwa nacho, mwenye uwezo amsaidie asiokuwa na uwezo. Kwa hiyo tuwe na tabia watoto wa nyumba za ibada tupendane, wazee wa nyumba za ibada tupendane. Na eneo kama hili, kwa sababu sisi pia tumeumbwa na mmoja Mungu, tuwe na tabia ya upendo. Binadamu wawe na tabia ya kupendana. Lakini binadamu leo hawapendani kwa sababu ya maslahi, wako tayari kuuana. Ndo hayo yanayoendelea Israeli, Palestina, Ulaya huko. Watu wanauana kila siku, wanatengeneza drone za kimataifa, teknolojia ya kurusha maelfu ya maslaha ili waue. Na kama atauawa kiongozi fulani, wengine hushangilia kwa kuuawa kwake. Kauawa Osama, kauawa Khamenei, kauawa Gaddafi, kauawa Saddamu, wengine furaha kama yule Saddamu kauawa siku ya Idi. Na maana kifo cha binadamu ni furaha. Kwa hiyo binadamu wameanzisha jambo baya, hawapendani. Ifikie hata kama hiyo dini hamna, lakini binadamu mthaminiane, mupendane, muhurumiane. Na miongoni mwa huruma na sisi tunazozifanya hapa, tumejitenga kwa ajili ya kuwaombea dua, tumejitenga kwa ajili ya kusimama na kuomba dua katika senta yetu hii. Kwa hiyo kila mwenye matatizo aje hapa, tutamsaidia. Lakini pia na dawa za mitishamba tunazitoa. Tukome hapo, tuendelee na kikao chetu cha